Nimefurahi kutembelea na kiwanda hichi cha Dangote kwa sababu siku za nyuma nilipata malalamiko ya kwamba kuna vumbi kubwa linatimka hapa pamoja na moshi. Kwa hiyo baadhi ya wakazi walikuwa wakilalamika, lakini niliwatuma watu wangu wa NEMC na wakaniridhisha kwamba kazi sasa hivi hapa Dangote kiwanda kinafanya vizuri, na leo nimekuja kujiridhisha binafsi. Mkuu wa mkoa, baada ya kutembelea kiwanda hichi, kwa kweli kama nikiwa waziri wa mazingira nimeridhika sana na kazi kubwa na nzuri inaendelea kufanyika katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo pande hii niwatake wane kiwanda hichi cha Dangote waendelee na utaratibu huu mzuri wa kuhakikisha kwamba ya zile changamoto mbalimbali za kimazingira wanazifanyia kazi. Kwa hiyo binafsi nipongeze sana mkuu wa mkoa kwa usimamizi wako, naamini ndio maana mambo haya kila eneo, kila jambo limeenda kuwa vizuri, na niwashukuru sana watumishi wote katika ngazi zile za wilaya na ngazi za halmashauri, kwa sababu mkoa wa Mtwara nafahamu unaendelea kufanya kazi kubwa kubwa zaidi. Ni yale maelekezo ya serikali. Sasa kila halmashauri iendelee na ajenda ya upandaji wa miti, kwa sababu tukifahamu wazi kipindi hichi cha mvua kimeanza sasa, ni vyema mpango wa kila halmashauri kupanda miti 1,500,000 lazima uendelee kwa kasi.
Umefika hapa Dangote, Mheshimiwa Waziri, umejionea hali halisi na umewapongeza watu wa Dangote, lakini sisi kama tuko hapa mkoani tutaendelea kuwa karibu nao kuhakikisha kwamba viwango hivyo ambavyo wamefikia utunzaji wa mazingira viwe endelevu, visiishie tu viwe vya muda mfupi. Kwa sababu walipata maelekezo, wametekeleza maelekezo, kitu tutasimamia viwe endelevu. Lakini pia nitoe rai kwa watu wote wenye viwanda vikubwa, taasisi mbalimbali, kwamba ajenda ya utunzaji mazingira katika mkoa wetu wa Mtwara ni ajenda ya kudumu, ni ajenda endelevu, na wote tushirikiane kuhakikisha kwamba mkoa wetu uko salama kimazingira na taifa letu liko salama kimazingira.